Ndugu msikilizaji, karibu katika simulizi yetu isemayo Burigi Chato. Burigi Chato ni hifadhi inayopatikana katika nchi ya Tanzania. Mwaka mmoja katika hifadhi ya Burigi Chato kulitokea ukame na wanyama wengi wakaamuliwa kwenda kufanya usafi katika visima mbalimbali. Hapo alikuwa kiongozi Simba na katibu wake mwenye katibu Chui. Katibu Chui alimuomba mwenyekiti Simba akamtembelee katika kijiji chake akaone majanga ambayo yametokea. Kwa sababu mwenyekiti Simba alikuwa anaishi katika kijiji cha tatu kilichokuwa kinaitwa Dive, na hapo katibu Chui alipokuwa ilikuwa ni kijiji cha Maswa. Hapo ndo tutakapoenda kuijua Maswa na Dive. Dive ni kijiji ambacho kilikuwa ni kijiji kikubwa sana kuliko Maswa. Maswa kalikuwa ni ka kijiji ambako ni ka kijiji lakini ambapo kako katika kijiji cha Dive. Siku ya mkutano ilipowasili, wanyama wote wakakusanyika kufanya mkutano. Mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti Simba pamoja na katibu wake Katibu Chui. Katibu Chui akasimama akasalimiana na wananchi wake. Burigi safi? Swala akasema sio safi. Katibu Chui akasema kwa nini? Mwenye swala akasema kwa sababu Katibu Chui hatuna afya njema. Afya zetu zimezofika kwa sababu ya janga hili kubwa la maji. Ukame umekisiri katika vijiji vyetu. Kwa sababu kijiji cha Dive kulikuwa angalau kuna angalau mvua inapita japo kidogo ilikuwa inajaribu kupita, lakini katika kijiji cha Maswa kalikuwa ni kijiji kadogo kama vile ni kakisiwa ambako mvua ilikuwa imejikataa kunyesha. Mkutano ulipokuwa unaendelea akamsimamisha mwenyekiti Simba. Mwenyekiti Simba akasimama kwa mngurumo na shangwe na vigelegele na kuwasalimiana na wananchi wake kama ilivyo kawaida. Ajenda ikaanza. Mwenyekiti Simba akasema, sasa hivi hatuwezi tukaanza ajenda kwa sababu tunapaswa tule kwanza, japo tumezofika sana, japo chakula kukipata ni vigumu. Naamuru kamati fisi na kamati umbwa mwitu pamoja na kamati koboko pamoja na kamati tai wazunguke katika eneo hili, watafute nyama iliyonona ndo tupate kula, ndo tutoe neno. Wanyama wote kusikia hivyo wakataharuki. Kwa nini walitaharuki? Kumbuka simba nyama yake ni swara. Kumbuka fisi nyama yake ni swara. Vile vile simba anaweza kamura fisi. Vile vile umbwa mwitu anakula swara. Wakati mwingine umbwa mwitu anaweza kumura fisi, kwa sababu umbwa mwitu akikusanyika wengi, fisi hana ujanja. Ujanja unakwisha kabisa. Unakwisha. Vile vile umbwa mwitu anaweza akamura nyoka. Vile vile nyoka anaweza akamura simba, akamura umbwa mwitu, akamura afisi. Vile vile tai anamura nyoka. Haya, hapo ndio ujue kwamba wanyama walishtuka. Kila mmoja alianza kuwa na alipata mshtuko mkubwa kwa kulingana wale wanaokula sana wanyama ndo wameteuliwa. Hapo sio kwamba wanyama wengine ndo walishtuka tu, hata swara alishtuka, tai alishtuka, fisi alishtuka, mbwa mwitu alishtuka. Hapo sasa wote kwa pamoja hawakusikiliza kile ambacho simba alichokuwa nataka waambie mwenyekiti wao. Walitimuka wote wakatoka hapo mbio kwa mbio na kuambia fisi alianguka kwa presha. Fisi yeye hakutoka, kaanguka kwa presha. Wanyama wote wakakimbia huku na kule, huku na kule, huku na kuna kule. Nyoka naye hakubaki, maana anajua yeye ni samaki kwa wanyama wengine.
Yeye ni samaki. Vile vile mwenyekiti Simba akamuuliza katibu Chui, Katibu Chui, mbona wananchi wako wamekimbia? Kuna nini? Katibu Chui akamjibu mwenyekiti Simba, labda wamehisi wao ndo inaweza ikawa mboga nzuri iliyonona. Mwenyekiti Simba akasema, mboga tuliyotarajia sio kutoka kwa wananchi wetu. Mboga nzuri ni kutoka kwa vitu mbalimbali. Kila mtu alipaswa aandaliwe kitu ambacho anakitumia. Mwenyekiti Katibu Chui akamuuliza, kwa hiyo kila mtu anachokitumia. Na sisi tabia yetu tunakula katikati ya wanyama, sisi wenyewe tunajira sisi kwa sisi. Kuna mwingine anakula swara, mwingine anakula ndege, mwingine hivyo, mwingine nyoka, tai, hivyo hivyo. Sasa wataachaje kukimbia? Mwenyekiti Simba akacheka. Aha, akaguna. Katibu Chui anamtazama. Vile vile pale walipokuwa wapo kwenye majadiliano hayo, Kamati Fisi alikuwa amelala pale, akazinduka, akasikiliza kwa mbali, akakuta majadiliano ni majadiliano hayo, wapo kwenye majadiliano hayo. Nakwambia alitimuka mbio. Heo, alitimuka, akakimbia, akakimbia. Nakwambia alipitiliza kwenye kijiji chao, akakimbia, akakimbia hadi kwa kijiji cha Simba kinachoitwa Dive. Cha kushangaza, alifika kwenye nyumba ya mwenyekiti Simba, akakuta watoto wa Simba pale wapo wanacheza. Alipita mkuku hadi ndani kwa Simba. Watoto nao wakasema, hiki ni hatari. Wanajua mwenyekiti baba yao alipoenda mwenyekiti Simba, na wao mbio sasa kwa pressure, na wao wakakimbia, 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 wakakutana na Koboko, naye alikuwa anakimbia, akawapush, wakaanguka kule, wakapiga yowe, wakajikaza moyo, wakakimbia, wakakimbia. Nakwambia nyoka alikimbia, akakimbia, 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 akapanda mti, akakuta amepanda mti ambapo kule kuna kajumba ambako tai alitengeneza kule, akakuta kuna watoto wake. Nakwambia kule alitumia kujiachia hadi chini, akapasua kichwa akafa. Maana unajua miti tai ambaye anayeijengea ni miti mirefu, sio mdogo tu. Hata hivyo Koboko alipanda kwa pressure. Na unajua Koboko akiamua kupanda mti anapanda. Hapo sasa mwenyekiti Simba wapo kule wanajadiliana. Hasa hapa tunafanyaje? Kikao kimekufa. Kidogo hapo watoto hao hapo vumbi sasa yani walikuja kwa kasi, vumbi kawaka, vumbi vumbi. He, wakasema mwenyekiti Simba na katibu Chui wakasema na wao hii ni hatari. Maana hawakujua kwamba hawa ni wakina nani. Yaani vumbi ndio ilitimuka pale. Na wao mbio wakakimbia, wakakimbia. Simba kagonga mti akajikaza kamuka, akakimbia, akakimbia, akakimbia. Alikimbia, nakwambia Simba alikimbia. Katibu Chui naye huku yuko anakimbia, akafika akaingia katika pango la mawe. Hii, unaona? Kule kwenye pango la mawe ndo kunakolalaga nini Koboko. Haya, Simba huku naye pressure tu, alikimbia hadi ndani kwa kamati fisi, akafika akagonga mlango ndani, na yeye akafa. Huku Chui alikimbia, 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 yani huko kwenye mapango anakimbia kwa anajigonga na akafika huko sasa, kamkuta mke wake na Koboko. Akagonga ukuta na yeye akaanguka akafa. Unaona? Haya, wanyama wengine wakawa wamebaki kama kamati fisi huku, kamati umbwa mwitu na kamati tai. Tai ujue na yeye yupo anakuja nyumbani. Kamati umbwa mwitu amepoteza ramani. Huku wanyama wengine kila mmoja amesambaa. Hapa tunaona kifo cha Koboko, Cha mwenyekiti Simba na katibu Chui pamoja na kamati Fisi. Endelea kufuatilia simulizi hii na kukomenti, tuone kwamba simulizi hii tunaweza tukaiendeshaje, tuendeleze na mwendelezo wetu. Msimulizi wako ni Boaz Music Business. Naam, leo nimeamua kuishia kwa hapa kwa sababu nawajua mmechoka sana na mimi mwenyewe nimechoka. Haya, very clear good.